Mimi naamini wazi kwamba sera ni jambo moja, lakini na mikakati na utayari wenu wa kujiandaa ni jambo la pili. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza nyinyi wenyewe binafsi kuwa tayari, kila mtu kuwa tayari kuhakikisha kwamba anachangamkia fursa zinazokuja. Na njia ya kwanza ya kujitangaza ni performance. Performance. Miradi mnayopewa kuisimamia iwatangaze. Sasa hivi iko miradi mingi tu mizuri ambayo mmefanya vizuri sana.
Jitihada za serikali katika kutekeleza ajenda yake ya uimarishaji wa viwanda nchini. Changamoto kubwa iliyopo ni ya serikali kutotoa kandarasi kwa wahandisi washauri elekezi ambao wangetoa huduma stahiki na hivyo serikali kuwa na uhakika wa bidhaa na huduma bora. ASET imebaini kuwa sababu kubwa ambazo zimesababisha wahandisi washauri waelekezi kukosa kazi ni: moja, biashara ya uhandisi ushauri zimeudhiwa na makampuni kutoka nje ya nchi. Miradi yote ya serikali inatumia wahandisi wa ndani ambao wengi wao hawajabobea katika uhandisi au ushauri elekezi. Makampuni ushauri ya kizalendo ni madogo kimtaji, hivyo kushindwa kuhimili mashindano katika kandarasi za kishindani.
Kwa hiyo hapa tumekutana, tuna mambo matatu. Kwanza, tunabadilishana uzoefu wa changamoto na mafanikio kwenye miradi tunayoifanya. Pili, tunakutana na serikali kuwapa mrejesho wa, kama nilivyosema, wa changamoto tunazozipata kwenye usimamizi na utekelezaji wa miradi, lakini pia kusikiliza fursa kutoka kwa serikali.
Niseme kwa upande wangu ambao experience nilikuwa nayo kwa wanawake katika masuala ya uhandisi kwamba ushirikishaji wetu ni wachache, kwa sababu wanawake wengi tuna ule wasiwasi wa kufika kwenye ile level ya juu ya kuwa kama wataalamu wahandisi. Kwa hiyo ningependa kuwa encourage wanawake ambao wanakuwa wanasita, wana wasiwasi, washirikiane na wanawake wenzetu, tuwe pamoja. Na kwamba mwaka huu ambao tumepanga kama taasisi tunataka kuanzisha mradi program ya ku encourage wanawake wahandisi kuingia kwenye leadership positions.